Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake itashindwa vita dhidi ya Urusi ikiwa Marekani itapunguza ufadhili wa kijeshi kwa Kiev. Hata hivyo, Zelensky amesema wataendelea kupambana kwa kuwa na uzalishaji wao wa silaha ingawa hautoshi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amekuwa akionyesha kupinga hatua ya utawala wa Biden ya kuipatia Ukraine mabilioni ya dola tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi. Haya yanajiri wakati Marekani imeidhinisha kuipatia Ukraine mabomu ya kutegwa ardhini. Na wakati hayo yakijiri, ubalozi wa Marekani mjini Kiev umefungwa kwa muda baada ya kupokea taarifa mahususi kuhusu shambulio kubwa la anga mnamo tarehe 20 Novemba. Kutokana na tahadhari tunaochukua, ubalozi utafungwa na wafanyakazi wa ubalozi wanaagizwa kujikinga, ilisema taarifa. Ubalozi huo pia ulipendekeza kwamba raia wa Marekani wajitayarishe kupata makazi katika tukio la dharura la usalama wa anga endapo itatangazwa. Pamoja na hayo, jeshi la Urusi linasonga mbele kwa mafanikio makubwa katika mstari wa mbele wa vita nchini Ukraine, na hiyo ni kwa mujibu wa utafiti. Taarifa kutoka taasisi ya utafiti wa vita imeonyesha kwa mwaka 2024 Urusi imenyakua karibu mara sita ya maeneo iliyonyakua mwaka 2023 na inasonga mbele kuelekea vituo muhimu vya ugavi vya Ukraine katika eneo la mashariki la Donbas. Na kwingineko, Rais Vladimir Putin wa Urusi jana Jumanne alitia saini ya amri ya kupanua uwezekano wa nchi yake kutumia silaha za nyuklia na kusema kuwa Moscow huenda ikafikiria kutumia silaha za nyuklia iwapo itakabiliwa na shambulio la kombora linaloungwa mkono na nchi inayomiliki silaha za nyuklia. Kwa mujibu wa mwongozo ulioboreshwa ambao unabainisha vitisho ambavyo vinaweza kuufanya uongozi wa Moscow kufikiria kufanya shambulio la nyuklia, shambulio lolote la makombora ya kawaida, ndege zisizo na rubani au ndege nyingine linaweza kutambuliwa kuwa linakidhi vigezo hivyo. Mwongozo huo uliosasishwa pia unaeleza kwamba uvamizi wowote utakaofanywa na nchi mwanachama katika muungano wa kijeshi wa NATO dhidi ya Urusi utazingatiwa na Moscow kuwa ni uchokozi wa muungano huo mzima dhidi ya Moscow. Mwongozo huo unasema kwamba mojawapo ya mambo yanayohalalisha utumiaji wa silaha za nyuklia ni kurusha makombora ballistic dhidi ya Urusi. Mwongozo huo uliotiwa saini na Putin pia umeashiria hali nyingine ambayo inahalalisha matumizi ya silaha za nyuklia, ambayo ni kutoa eneo na rasilimali kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi dhidi ya Russia. Uidhinishaji wa Rais Putin kwa kusasisha mwongozo wa nyuklia wa nchi hiyo umesadifiana na kumbukumbu ya siku 1000 tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine na umetolewa baada ya Marekani kutoa mwanga wa kijani kwa Kiev kutumia makombora masafa marefu kushambulia maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi. Na kwingineko, mkuu wa shirika la Hilali Nyekundu la Iran ameeleza kuwa shirika hilo hivi karibuni litatuma tani 10 za misaada mbalimbali iliyotolewa na wananchi wa Iran kwa ajili ya wenzao wa Lebanon. Hussein Kolivandi ameashiria namna mihimili ya mukawama inavyopambana dhidi ya mashambulizi na hujuma za utawala wa Israel huko Palestina na Lebanon, na kusema kwamba vijana na wataalamu 70,000 wa taaluma mbalimbali za misaada na matibabu wa shirika hilo wametangaza kuwa wako tayari kutumwa katika maeneo hayo ili kutoa msaada. Pamoja na hayo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Saidi Abbas Araghchi amesema kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ina nia dhati ya kupanua ushirikiano kati yake na Syria katika nyanja zote. Saidi Abbas Araghchi ameeleza hayo katika kikao na waandishi wa habari akiwa pamoja na Bassam Al-Sabah, waziri wa mambo ya nje wa Syria aliyoko ziarani mjini Tehran. Araghchi ameeleza kuwa amekuwa na mazungumzo yenye tija na chanya na waziri mwenzake huyo wa Syria kuhusu matukio ya kikanda Gaza na Lebanon, na pia kuhusu uhusiano imara na wa kimkakati wa pande mbili, akisema kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran siku zote iko na itaendelea kuwa pamoja na watu wa serikali ya Syria. Araghchi amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaunga mkono hali ya utulivu na mshikamano wa Syria na kulaani njama zote zenye lengo la kuvuruga amani nchini humo. Kwa upande wake, Bassam Al-Sabah, waziri wa mambo ya kigeni wa Syria, amesema kushitadi mivutano ya utawala ghasibu wa Israel katika eneo la Asia Magharibi kuna kwenda sambamba na mradi wa Marekani na Wazayuni wenye lengo la kulipanga upya eneo la magharibi mwa Asia. Naye waziri wa zamani wa usafiri wa anga nchini Nigeria na kiongozi wa Kikristo nchini humo amezitaka nchi za Afrika kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Israel ili kuwashinikiza Wazayuni kukomesha mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina na Lebanon. Akizungumza katika mahojiano maalum na mwandishi wa habari wa Iran mjini Abuja, Femi Fani Kayode, Amesifu mihimili ya Hamas, Islamic Jihad, Hizbullah na Ansarullah Yemen kwa kusimama pamoja kupambana dhidi ya Israel. Mihimili hii inapigana kwa ajili ya kulinda Mashariki ya Kati yote, na kwa kawaida kwa watu watawala kujilinda na kupinga maovu ni sawa. Rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadh Rashid.